We unaenda au sio? Una kitanda chako unakaribishwa, una mlango wako unakaribishwa, au sio? Una dining table unakaribishwa. Kama unavyoona hapa,
Mbona wewe seka ndugu yangu?
Hapa ni maandalizi ya kunyosha mbao. Hapo unanyosha mbao kwa ajili ya kutengeneza mfano vitu vingi sana, ili uweze kupata kitu cha mbao kama hii.
Photographer vipi? Mbona
Unaenda kwa hatua zifuatazo. Mara moja, unapima urefu wa mbao yako au unapima kile kitu ambacho unataka kutengeneza. Kwa mfano mimi nataka nitengeneze, niunganishe hizi mbao ziwe mbili na ziwe na urefu wa 100, 150, okay, 120.
Tanzania kila kushuti video lazima mtu awe anaonekana. Tunachoangalia ni kitu tunachokitafuta, sio kwamba unaposhuti eti mpaka mtu aonekane uso.
Kwa hiyo hizi mbao unaziunganisha, hii joint inaitwa butt joint. Hii inaitwa butt joint. Unaunganisha mbao mbili namna hii. Alafu kwanza unachagua face. Unajua waga zinatumika alama fulani kama ni face, alama ya aina hii. Hii ni face au sio? Sio X, hii ni face, yani inamaanisha face. Kwa hiyo alafu tunatafuta gauge. Hii inaitwa gauge. Wakati unaweka hii gauge, ina maana lengo langu hapa nitatoboa. Tunaenda kwa vitendo, nitatoboa namna hii. Toboa matundu yangu kama nilivyoyachora. Kama nilivyoyatoboa hivi. Hii ni njia rahisi. Na ubao wa pili pia naweka gauge kama unavyoona. Yaani namaanisha gauge ziko, gauge ndizi. Tafuta center ya ubao. Yeah. Naenda taratibu. Mdogo mdogo. Lengo langu ni kuunganisha hizi mbao mbili zikatupatia kitu kama hiki. Kitu kama hiki. Basi kwa leo tutaishia hapa. Siku nyingine tutawaletea section ya kutengeneza mlango, tutaenda hatua kwa hatua. Asanteni, Mungu awabariki.